Assalamu alaikum guys, leo tupika ndizi za kiume. Umeona hizo ndizi zangu nimetoka nazo Tanga, wengine waziita kwa kizungu zaitwa plantain, wengine waziita ndizi za mkono wa tembo. Unachukua ndizi zako unaziosha, alafu unazikata pande mbili, unatoa huyo moyo wa katikati, si tuwaita moyo, wengine waita mzizi. Unaitoa ndani ya ganda lako kwa utaratibu. Unaweka ganda lako chini kwa sufuria, alafu unaweka ndizi juu. Huwa napenda sana mimi kupanga ganda chini alafu ndizi naweka juu, inasaidia pia ndizi zisishike. Unaendelea hivyo hivyo na process, unatoa mzizi wa katikati, unaweka ganda chini, juu unaweka ndizi, unaweka maganda chini kama hivyo. Siwaona nimepanga kila ndizi na ganda lake. Naendelea na process yangu, natoa mzizi tena, natoa ndizi yangu kwa ganda hivyo, naweka ganda chini, naweka ndizi juu. Hii inasaidia ndizi isishike chini. Sawa guys. Haya, naendelea hivyo hivyo tena, nachukua ndizi yangu, natoa tena mzizi kama hivyo mnavyoona, natoa mzizi wake wa katikati. Haya, natoa ndizi yangu kwa ganda, naweka ganda chini, naweka ndizi juu yake. Sawa guys, unaendelea hivyo na process mpaka chini, utaweka maganda kama hivyo. Chini kuna maganda, juu ndo ndizi. Naweka maji kidogo ichemke, kwa maana ndizi zangu zilikuwa bado ngumu kidogo. Hapo maji yangu yashachemka. Haya, naangalia ndizi zangu hazina maji. Kwanza unachemsha ndizi zako na maji kama ni ngumu. Haya, hapo nishakoroga nazi yangu ile ya maji kando, nimeweka hapo, nimeweka iliki, nimeponda iliki yangu na sukari, ndio nafanya iliki zinapondeka vizuri. Haya, nimemimina hapo, nimetia iliki mwanzo. Haya, nateka chumvi 1 teaspoon, hiyo ni chumvi natia, maana ndizi zangu ziwe na taste ya chumvi kwa mbali na sukari. Haya, hapo nishaweka chumvi. Sasa nachukua sukari na mimina sukari, unamimina kile kiwango mwenyewe unachotaka. Ukitaka sukari nyingi, ukitaka kiasi, ukiwa hutaki pia na sukari pia ni sawa. Haya, nishakoroga nazi yangu ya maji, hiyo ni tu yangu nyepesi, na mimina hapo kwanza. Tahakikisha na mimina, nimekoroga na warm water, hiyo natumia hiyo nazi yangu ya maji bado nimekoroga 3 tablespoons na warm water kama vikombe viwili. Nishamimina hapo ndizi zangu nishazifunika, nishamimina yale maji.